Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mimi Musa Nassoro Kuji Juma naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Waziri wa Maliasili na Utalii Angellah Kairuki amemvisha cheo na kumwapisha Musa Kuji kuwa kamishna wa uhifadhi wa Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA na kutoa maelekezo kwa shirika hilo kwa kulitaka libadilike ili liweze kuchangia ipasavyo uchumi wa taifa kupitia utalii na kuhifadhi rasilimali kwa faida za kizazi cha sasa na kijacho. Aidha, pamoja na mambo mengine, amemtaka Kamishna Kuji kuliongoza shirika hilo kwa weledi, mshikamano, huku akiwa na hofu ya Mungu ili kuliepusha na migogoro isiyokuwa na tija baina ya wananchi wanaozunguka hifadhi za taifa.
Uteuzi huu unatokana na imani ambayo Mheshimiwa Rais anayo kwako, akiamini kwamba utaweza kuliongoza Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA. Ni imani yangu kwamba utatumia ujuzi ulionao, na tumemsikia hapa Jenerali mstaafu Mzee Waitara kwamba tangu Juni mwaka 1991 umekuwa ukihudumu katika shirika hili. Miaka 33 ni muda mrefu na ni muda wa kutosha endapo utaamua kutumia yote yaliyopita, mafanikio, kujifunza kutokana na changamoto, ushauri mbalimbali, uzoefu wa viongozi wengine waliotangulia, lakini zaidi pia kusikiliza watumishi waliopo katika taasisi hii. Mengi si mapya, mnayafahamu, lakini ni wajibu wangu kuendelea kukumbusha masuala haya. La kwanza, ni vyema ukahakikishe kwamba ulinzi wa maliasili zilizopo katika hifadhi zetu za taifa unaendelea kuimarishwa wakati wote. Na kwenye eneo hili uwekwe mkazo mkubwa wa kusimamia na kufuatilia doria zifanyike ipasavyo. Doria zifanyike ipasavyo ili kukabiliana na vitendo visivyofaa ndani ya hifadhi. Sitarajii kusikia kuna vitendo nje ya masharti yaliyowekwa tulipoundiwa shirika, nini kinaruhusiwa kufanyika ndani ya hifadhi. Sitarajii kusikia kuna shughuli za uchimbaji ndani zinaendelea kinyume na taratibu na sheria. Sitarajii kusikia kwamba kuna mifugo inaingizwa maeneo hayo yamegeuzwa kuwa machungaji au machungani au maeneo ya machungo. Sijui tuko tunaelewana? Sitarajii kusikia kuna vitendo visivyofaa ndani ya hifadhi. Sambamba na hili, tupange safu zetu vizuri, tukaangalie vizuri timu gani iko wapi, muundo umekaaje, nani anatimiza wajibu wake vizuri, tukafanye tathmini, lakini bila kumwonea mtu yoyote.
Kwa upande wa kamishna wa shirika hilo Musa Kuji amemshukuru Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua kuwa kamishna wa uhifadhi wa TANAPA na kuahidi kuendelea kusimamia rasilimali za TANAPA na maeneo yote yenye uhifadhi kwa kutumia taaluma, vipaji, busara na uzoefu, huku akimtanguliza Mwenyezi Mungu.
Naomba kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniteua kuwa kaimu kamishna wa uhifadhi na baadaye kamishna wa uhifadhi mnamo tarehe 11 Januari 2024. Ninamshukuru sana kwa uteuzi huu na namwahidi kuwa sitamwangusha. Naomba pia kwa niaba ya maafisa wa uhifadhi na askari uhifadhi wote wa TANAPA nimpongeze mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini Na bodi yake nzima kwa pamoja kwa kuhudhuria tukio hili la muhimu, na hii imeonyesha kwamba kuna nguzo muhimu sana katika kufikia malengo yetu ya ushirika kupata mafanikio mbalimbali ambayo yametambulika ndani na nje ya nchi. Mimi na watumishi wenzangu na wasimamia kwa kushirikiana na bodi ya wadhamini tutaendelea kusimamia kikamilifu maeneo yote ya uhifadhi Tanzania hapa nchini. Wakati wote tutajitahidi kutumia taaluma, vipaji, uzoefu, busara na kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha kuwa rasilimali zote zilizopo katika hifadhi za taifa zinahifadhiwa kikamilifu na kuwa salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuahidi kuwa shirika litaendelea kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita ya kupunguza au kumaliza kabisa migogoro isiyo ya lazima na wananchi, pamoja na kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya ujirani mema kwa wananchi wanaozunguka maeneo ya uhifadhi za Tanzania kama sehemu ya kuimarisha mashirikiano mema. Pia katika uongozi wangu nitajitahidi kumtanguliza Mwenyezi Mungu wakati wote ili anipe hekima na kutoa uongozi sahihi na pia kuweza kuhakikisha kuwa maslahi ya watumishi yanaendelea kuwa bora pamoja na mazingira yao ya kazi.